Siku hazifanani na kila siku Mungu ana namna yake ya kufanya. Ninazungumza kwa habari ya mahusiano na ndoa. Mahusiano na ndoa. Nilipojenga msingi jana niliishia mahali, nataka nimalizie pale ambapo niliishia jana alafu niendelee leo. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema mahusiano yako katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni mahusiano wima, tunaita vertical. Tunaita kama jana ulikuwepo, twende pamoja. Haya ni mahusiano gani? Mungu na uumbaji. Na kisha tuna mahusiano mlalo ama horizontal relationship. Na haya ni mahusiano baina ya uumbaji. Na nikasema huu uumbaji na wenyewe kuna makundi. Unapozungumzia uumbaji hapa duniani, kiini ni mtu. Yaani mtu ndio in charge ama ndio msimamizi wa vitu vya hapa duniani. Na ndio maana Mungu aliumba vitu vyote na kisha akamuumba mtu kusimamia vile ambavyo amevifanya. Sawa sawa na Mwanzo 1:26. Sawa sawa. Na naomba Mwanzo 1:26 tafadhali, kama hamtojali. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wa nchi yote, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini. Na ambacho nakipenda hapa, anasema Mungu akawabarikia, alafu alivyowabariki akawaambia. Narudia tena, aliwabariki alafu akawaambia kazi ya hiyo baraka. Hakuna baraka ambayo haina maelezo. Kila baraka inayokuja ina maelezo nyuma yake, kwa nini umebarikiwa. Aliwabarikia na akawaambia kwa nini amewabariki. Na hiyo kuzaa na kuongezeka ni kwa sababu wamebarikiwa. Yaani hiyo baraka ndio inayowezesha wao kuzaa na kuongezeka. Na hapa ukiangalia toka sura ile ya mstari wa kwanza, unaona anapoviambia vitu vingine. Kwa mfano, anapoiambia mimea itokee, anaisemesha ardhi. Anaposemesha samaki na anayasemesha maji. Lakini anapofika kwa habari ya mtu anajisemesha yeye. Nasema tena, anapoongea kitokee miti anasemesha ardhi. Samaki anasemesha maji. Lakini kwa mtu anajisemesha yeye, na tumfanye mtu. Kwa hivyo mtu anakuwa ni sehemu ya Mungu kabisa. Ndio maana ni kwa sura na mfano. Kwa namna nyingine ni kama kwa uwezo kama wake kwenye ulimwengu wa mwili. Mungu anaishi kwenye ulimwengu wa roho. Kama ningesema namna hiyo, hiyo mbinguni ambayo tunaisema nadharia, Mungu ni roho, sawa sawa na Yohana 4:24, na wamwabudue yeye ni katika nini? Roho na kweli. Lakini kwenye ulimwengu wa mwili alimfanya Mungu mdogo ambaye anaitwa mwanadamu, ambaye yeye ni in charge wa vitu hivi hapa. Lakini shauku ya Mungu huyu akikaa hapa, yeye amwangalie huyu. Na ndiyo maana alipombarikia alimwambia, zaa, ongezeka, alafu tiisha. Ambacho Mungu alikuwa anakitamani ni muunganiko wa yeye na huyu mtu wa kuendelea, sio wa kukatika. Ambacho niliongea wakati uliopita, nilisema mahusiano ni jumla ya makubaliano, maelewano na mawasiliano. Unakumbuka? Ni jumla ya maelewano, makubaliano na mahusiano. Na kwa namna yoyote ile, mwanadamu huyu alipoumbwa amepewa assignment, ameambiwa cha kufanya.
Na anajua anatakiwa kuwajibika kwa nani ambaye ni huyu Mungu. Na shetani alikuwa anajua kabisa, kwa sababu shetani alikuwepo kabla ya mwanadamu, si alifukuzwa huko juu, kwa anajua namna ya kumchokoza Mungu ni kumharibia kazi yake. Na unamharibiaje? Ni kuiiba hiyo ibada. Yaani kasema kazi ya shetani ni kuihamisha ile ibada imwelekee yeye, kwa sababu ndicho ambacho alifanya toka kule juu, kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa hivi vitu ambavyo mwanadamu amepewa kwenye haya mahusiano mlalo, Mungu aliumba kila kitu akamweka mwanadamu asimamie. Kwa hiyo haya ni mahusiano, mwanadamu ni in charge, na Mungu alihakikisha huyu mwanadamu anakuwa na nguvu juu ya hivi vitu, juu ya mali ambayo Mungu ameifanya. Sasa kwenye yale makundi manne nimesema mtu na mtu ni kundi la kwanza, si ndio? Mahusiano ya mtu na mtu. Naomba watu watano hapa nifanye kwa mfano. Watu watano ambao hawasinzii. Watu watano ambao hawasinzii. Na waangalia. Na waangalia. Na nitishia na ugali wenu. Nakwambia mtakuwa macho tu. Na nikikuona unasinzia, ukiwa nimekufikia mpaka usoni, takuombea kwa upako wa kofi, yani pokea, haleluya. Sasa moja ya pande hapa juu. Moja, moja tu. Unataka pande wote? Huyu ndio mtu. Sawa sawa eh? Sema sogea mbele kidogo, sogea mbele kidogo, sogea mbele kidogo. Naomba Beni uje hapa. Ni mfano. Hapa tu. Huyu ndio mtu ambaye yuko duniani. Sasa na Mwanzo 1:26. Tuashumu huyu ni Mungu. Wewe sio Mungu. Ni mfano. Sawa sawa. Mahusiano ya mtu na Mungu ndio yanampa yeye kuelewa yeye na yeye mwenyewe. Yeye akimsikia Mungu anaweza kuyaelewa mazingira yake. Yeye akimuelewa Mungu anaweza kuielewa hatima yake. Yeye akimuelewa Mungu anaweza kuongea na watu. Narudia tena. Nilisema kuna aina mbili za mahusiano. Mahusiano wima ambayo ni Mungu na mtu aliyemuumba. Sawa sawa? Haya ndiyo mahusiano, huu muunganiko. Lakini huyu Mungu ndo ameumba kila kitu, lakini alimweka huyu kwenye ulimwengu wa mwili ndio awe in charge. Sawa sawa? Na yeye kuwa in charge maana yake hivi vingine vyote hivi namwangalia yeye kama Mungu wao. Yaani vitu vya duniani mwanadamu ni kama Mungu wao. Hiyo inaeleweka? Sasa kwenye mahusiano mlalo kuna makusanyiko, kuna mahusiano ya mtu na yeye mwenyewe. Kama ingekuwa naweka picha ningefanya namna hii. Yeye mwenyewe. Sawa sawa? Yeye na yeye mwenyewe. Huyu ni mtu mmoja. Sawa sawa? Kundi la kwanza. Lakini yeye kuwa na yeye mwenyewe vizuri inategemeana yeye na Mungu wakoje. Yaani hauwezi ukajitambua wewe nje ya Mungu kwa sababu taarifa hiyo huna. Lakini pia wewe na mazingira yako. Haya ni mazingira, tunaashumu ni mazingira, sawa sawa. Kwa maana ya hii atmosphere. Kama ndio Mungu ameifanya, huwezi kuyaelewa mazingira bila kuongea na aliyeyafanya hayo mazingira. Kwa hiyo hii hekima anaipata kwa yeye aliyefanya mazingira ili yeye aongee sawa sawa hivi tu. Na haya mazingira, nyosha tu mkono hivi hivi. Sawa sawa na haya mazingira. Lakini kuna mtu huyu ajae hatima yake, huyu ambaye amemkusudia. Na yeye anapokuwa hapa anamtazama huyu ajae, yeye na huyu ajae kwenye haya mazingira, akiwa na yeye yuko sawa sawa, lakini hawezi kuiangalia picha kama hayuko sawa na aliyemfanya. Then kutokea hapa, huyu nazungumza ni mtu mmoja. Sawa sawa? Huyu ni mtu mmoja. Baada ya hapa sasa anakuwa na mahusiano yeye na watu wengine. Huyu anawakilisha hao watu wengine. Ndio niliishia jana hapo. Sawa sawa? Kwa hiyo hawa watu hawezi kuwaelewa kama kwanza hajamuelewa aliyewafanya. Sawa sawa? Sasa nikiwa hapa hapa sasa kwenye hii watu pia kuna mgawanyiko. Bwana Yesu asifiwe.
Ugali, ugali. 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 Safi kabisa. Safi. Naelewa. Naelewa. Ugali uko serious. Sawa. Watu wana mgawanyiko, sawa sawa. Watu wana nini? Wana mgawanyiko. Nataka uelewe kwa mifano. Ninaomba watu wanne wengine hapa ambao hawasinzii. Chap chap basi, ambao hawasinzii. Mnaosinzia mnaweza mkaendelea tu kusinzia. Tutaonana mbeleni. Mjipange tu kwa namna hii. Hapa, hapa. Safi kabisa na hapa. Bwana asifiwe. Tunaelewana hapo eh? Mahusiano ya mtu na watu yamegawanyika kwenye makundi manne. Unaandika? Mahusiano ya mtu na watu yamegawanyika kwenye makundi manne. Kundi la kwanza, mtu anahusiana na wazazi wake. Yaani huyu ndio mtu mwenyewe, yani hili ni kundi. Kwa unapozungumzia yeye anahusiana na mtu ama watu. Sasa hao watu ndio wote hawa ambao wanawakilishwa na huyu mtu mmoja. Mahusiano kati ya mtu na wazazi wake, ambayo haya ni mahusiano by default. Yaani unataka utaki, ndio ni yani unajipata umeshahusiana naye. Hakuna ambaye anachagua wazazi, ila alijipata. Kwa hiyo hata ukisema mimi hapa nisingependa kuzaliwa na Dickson, ndio umeshazaliwa. Ndio ushazaliwa, yani ndio hivyo ushazaliwa. Kwa sababu wewe haujakuja kwa sababu babako na mamako walioana, utakiwa uje ndio na wao pia wakakutana. Taendelea kesho. Kwa hiyo mtu na wazazi wake. Sawa sawa. Baada ya mtu na wazazi wake, kundi la pili ni mtu na watu wa kuzaliwa nao. Kundi la pili, watu wa kuzaliwa nao, kaka na dada. Na huo ni uhusiano ambao unataka utaki, ndio uhusiano upo. Mnaongea hamuongei, kaka yako ni kaka yako, dada yako ni dada yako. Sawa sawa. Kundi la tatu ni watu wengine baki, ambao hawa tunaita mjomba, binamu. Na sisi Afrika tuna undugu wa ajabu sana. Unaweza kuwa na ndugu hata kumuelezea uwezi. Nilikuwa kwenye msiba, msiba wa nani? Yaani ambaye amekufa, yani mimi na mama yangu, sawa sawa. Mama yangu ana mdogo wake ambaye ameolewa. Kwenye ile nyumba aliyoolewa, baba yao mkubwa ana mtoto ambaye alikuwa amezaa na huyu binti wa hapa nyumbani. Sasa aliyekufa ni mama mkwe wao. Kwa hiyo ni nani yako? Kama sio binamu. Hata wewe kuelezea uwezi, ila ndugu yako. Na saa nyingine watu tunashuku tutakuwa kaka binamu ni ndugu tu, yani ndugu yako tu. Na kwenye nyumba yetu tunakaa nao, anakuja tu mtu unaambiwa na mama yako baba yako, huyu ndugu yenu mnamheshimu eh. Sisi tumekuwa hivyo nyumbani. Unakaa na mtu hata humjui ndugu yako kivipi. Ila sasa huyu ndugu yetu. Mnasoma shule pamoja, ametoka kijijini huko, anasema yani mama yake huyu na baba yake mkubwa, yani baba yake mkubwa huyu kijana alisoma na baba yako mdogo, ambaye baba yake huyu baba yake mdogo alimlea baba yako. Kwa hiyo wanalipa fadhila akae kwenu. Sasa anakaa anafanya nini kwetu? Unaelewa? Halafu baada ya hawa watu wengine ambao ndio ndugu wa kuwapata, halafu kisha kundi la nne ni mtu na marafiki. Mpaka tumeelewana? Mtu na marafiki. Kwa hiyo inaanzia wapi? Mtu na Mungu, kisha mtu na yeye mwenyewe, halafu yeye na mazingira yake, yeye na hatima yake, yeye na watu. Na hao watu wenyewe pia kuna oda, yeye na wazazi wake, kisha yeye na ndugu wa kuzaliwa, kisha yeye na watu wengine baki, alafu baada ya hapo yeye na marafiki. Naomba watu wengine wanne hapa. Anataka namalizia hapa ili uelewe kwamba unapozungumzia mahusiano ni muunganiko mrefu sana. Ehe. Hawa pia ni marafiki. Marafiki hawako kwenye kundi moja.
Marafiki ni watu ambao karibu nao na wanaweza kufahamu habari zako na mambo yako, lakini kiwango cha habari wanazojua kuhusu wewe ndio kinaamua urafiki wao na ukaribu wao na wewe. Kosa ambalo tunafanya wapendwa ni kumfanya kila rafiki kuwa karibu na wewe. Mtu ambaye umemfahamu leo kanisani, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, ushampeleka nyumbani. Pumbavu. Unaona hawa watu, hili ni tawi. Wewe hawa ndio watu wako, sawa sawa? Wewe ni mtu na hawa watu. Umeona? Hawa ndio watu unaohusiana nao. Sasa huyu ndio mtu. Na yeye huyu mtu, huyu marafiki naye, kuna marafiki wa jumla. Kuna marafiki wa jumla. Mnasali naye, mnasoma naye, mnafanya naye kazi, rafiki. Hata kama qualify, rafiki. Baada ya hapo, rafiki wa karibu. Tena mkaa pazuri. Marafiki wa karibu. Marafiki wa karibu zaidi. Alafu baada ya hapo unampata mwandani ambaye anakuwa ni mume au mke. Sasa kosa ambalo tunafanya ni kwamba huyu mke anapotokea hapa akamuona mume wake, asipoona huu mlolongo huu hapa wa heshima na kujifunza, ni rahisi kuangukia kwenye pua, kwa sababu anavyohusiana na watu wote hawa ndio inaamua ndoa yako ikoje. Yaani huwezi kuwa unahusiana na mtu ambaye yeye mwenyewe na yeye mwenyewe hajipendi, hawezi kupenda wewe. Yeye na mazingira yake hayajali, hawezi kuwa na mafanikio kwa sababu amechukia mahali alipo. Yeye mwenyewe hana hatima, unamsaidia kwenda wapi? Halafu umeenda kumsalimia, sasa tuwashukuru wewe sasa ndio umepatikana, ndio mke mtarajiwa wa huyu mtu. Sawa sawa? Umeenda kwake, unamkuta huyo mwanaume anamnasa makofi dada yake wa kuzaliwa. Wewe ukiona, alafu unasema baby, baby. Jamani asanteni, asanteni jamani. Wapige makofi jamani. Mapenzi ni shamra shamra za kudhihirisha upendo. Ndio mapenzi. Ni shamra shamra tu. Ni kama vile display, showroom. Hiyo ndio mapenzi. Sasa hivi kizazi cha leo tofauti na wazee wetu hawa. Kizazi cha leo ayaya, yani mtu anakasirika kabisa kwamba mimi sipendwi. Unajua kwa nini? Hajaambiwa good night. Wakati huo hamna simu, ilikuwaje? Unaandika barua unaipeleka na unaanza kuifuatilia barua yako kwa mguu. Tayari ile barua bado? Okay. Na ingoja bwana. Na bahati mbaya unamtuma mtu ambaye ukimtuma naye anafungua. Barua hili zamani bwana. Kwa hiyo mtu anakuja na barua yako, anakupa majibu kama hujaisoma wewe. Ile barua umenituma, majibu yake nimeleta. Amekukataa. Umejuaje? Hapa. Kwa hiyo hata hamna siri. Unaachwa wazi wazi. Na wakati mwingine unapewa taarifa ya kuachwa kwenye msiba. Unaweza kuelewa? Hata hawajali. Niseme. Aliwahi kunisimulia mke wangu, alikuwa na mahusiano fulani huko nyuma, alafu aliachwa msibani. Yaani taarifa ya kuachwa unapewa ukiwa unalia yaani. Kwa hiyo umeachwa. Watu wanashindwa kuelewa unalia aliyefariki au wewe. Kuna wakati binti mmoja alikuwa ni praise, mtu wa praise. Alipewa taarifa ya kuachwa, aliye kwenye ibada. Acha utani. Yaani ameanzisha wimbo wa kuabudu, tazama, afa akakumbuka alivyotendwa. Tukawa tunasema kwenye mic tu, John, John, John. Nikamwambia, we, John akafanyaje?
Ogopa hiyo, ogopa sana. Sasa nataka utofautishe kwamba mapenzi ni ya muda na yanaishia mahali, lakini upendo ni kitu cha kudumu. Upendo si jambo la kutaniataniana. Upendo hauigizwi. Ni rahisi kuigiza mapenzi ukiwa na hela, lakini huwezi kuigiza upendo. Ukitaka ujue mwendo wa mwanamke mrembo anayetembelea high heels, tembea naye umbali mrefu. Akichoka atatoa high heels, atavaa flat shoes, na akichoka atashika kama bata. Yaani mwanzo atembea na viatu virefu. Tembea naye tu. Ukiona achoki endelea naye tu. Ukiona amevua viatu ameweka chini, unamjua sasa ndio yeye mwenyewe sasa. Ndio yeye sasa. Sasa kwa hivyo hizi shamra shamra zina muda, ila mapenzi, amini, upendo ni Mungu mwenyewe kwanza. Ukiambiwa upendo ni nini? Upendo ni Mungu. Upendo ni Mungu. Ndio sasa maandiko, yule asiyependa hajamjua Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndio upendo wenyewe. Kwa hiyo kumpenda mtu ni kumtazama kwa macho ya Mungu na kuiona thamani ya mtu. Yohana 3:16 anasemaje? Kwa maana jinsi Mungu aliupenda, sio tu kupenda, hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili hakuna upendo ambao hautoi. Kutoa ama kujitoa ndio upendo. Na sifa za upendo ziko kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 13 ambayo sitasoma hapa na wote mnaifahamu hiyo. Nijaposema kwa lugha za wanadamu au za malaika, kama sina upendo, niwe nabii wa kusema wewe unakufa kesho, kama sina upendo. Hizo sifa ambazo pale zimetajwa kidunia zinakubeba. Kujua lugha zinakubeba wewe. Kujua maarifa, kutoa mali zako, zinakubeba hizo sifa. Lakini ukifananisha na upendo, kama hauna, wewe sifuri, ni shaba ili wayo na upatu, ivumayo na upatu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utaangalia kwa Korinto wa kwanza 13, hasa kuanzia 13 inazungumza habari ya sifa za upendo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ambacho nataka niongee hapa ni kwamba upendo una sifa kuu tatu. Upendo una sifa kuu tatu. Upendo wowote ule. Sifa ya kwanza ya upendo ni usalama, security. Upendo una sifa ya usalama. Mahali popote unapoambiwa unapendwa, lazima ujisikie salama. Yaani huo ni upendo wa Mungu, huo ni upendo wa mzazi, huo ni upendo wenyewe upendo. You have to feel safe. Hadhi yako, jina lako, mambo yako, ujisikie salama. Ukiona mashaka na hali yako, huo sio upendo, ni uongo. Na wewe unajua kwamba Mungu ni uhakika na Mungu ni usalama. Hayuko asema anapendwa na Mungu afa na mashaka, labda kama hajamjua huyo Mungu. Sifa ya pili ya upendo ni uhakika, assurance. Upendo haubahatishi, hausemi labda tutaangalia. Yaani upendo Mungu habahatishi jamani, ni usalama, ni uhakika. Na sifa ya tatu ya upendo ni kukubalika, acceptance. Ukiona unasema nampenda, ila huo sio upendo. Mungu alitupenda wakati hatustahili, tukiwa na dhambi, ulimwengu unanuka, akaja hivyo hivyo. Wewe unataka umpende mtu ambaye tayari ametakata. Na waona hapa wachungaji wanapomwangalia mama bishop wanapendeza, wanafikia alikuwa hivi. Nimetafuta picha yake ya zamani wawekea hapa, nimeshindwa na nimesamehe tu. Lakini kama mngeona hapo mwanzo, ase mngempongeza sana huyu mbaba kwa tunza hii ngoma. Watu wengi wakiwa wanapata picha ya ndoa huwa wanaangalia wake za watu. Ndio shida. Akiona mke wa mtu anapendeza, anasema hey, nataka mimi kuoa. Nataka kuoa. Hiyo picha ni ya uongo. Hiyo picha ni ya uongo rafiki yangu.
Kila mmoja lazima apate kigogo chake na ajichongee kinyago chake, ndio hicho ujifurahishe nacho. Kutamani vinyago vya wenzako, huo ni uroho. Hata bishop hakuwa hivi enzi hizo. Haya we bwana, niishie tu hapo hapo. Tunachongwa. Ameniambia binti moja hapa, hongera, una mke ana mwili mzuri. Nikasema hamkumuona alivyokuwa. Bwana amemtengeneza kweli kweli. Siwezi kusema kwamba alikuwa hivi hivi wakati namuoa. Hapana. Hata unajua kwamba hukuwa hivi hivi. Hata mimi mwenyewe sikuwa hivi hivi, si eti? Ila kadri upendo unavyoendelea kuwaweka pamoja, unaendelea kuwabadilisha na kuwaimarisha. Sasa hicho ndio ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kama unao uwezo wa kufanya kitu kibaya kiwe kizuri, ndio ambacho Mungu anakitaka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nina mfano mmoja hapa. Nipate sijui kama kimeza hivi hapa, kimeza itanisaidia kidogo tu. Alafu nifanye zoezi moja hapa na hao wapendwa. Kama vimeza viwili itanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ambacho Mungu anakihitaji kwetu, ambacho anakihitaji ni ibada. Na leo hii nitamani niseme haya mambo mawili kwenye mahusiano. Ibada na upendo. Basi vitu viwili. Ibada na upendo. Nimalizie kwenye habari ya upendo. Upendo una aina ama kuna makundi ya upendo. Sema makundi ya upendo. Sema makundi ya upendo. Yaani kama mnakuja kama mnapotea hivi, yani mnakuja alafu mnaondoka yani. Kama mko mwezini yani mnanitia moyo. Safi kabisa. Upendo wa kwanza kimaandiko unaitwa agapeos love, upendo wa agape ama upendo wa kimungu. Huu ndio upendo mama, upendo wa jumla katika aina za upendo. Mtu yoyote yule anahitaji kuwa na upendo huo. Na usipokuwa na huu upendo, hauwezi kuwa na upendo mwingine wa aina yoyote. Kwa sababu huu ndio upendo mama, upendo wa agape. Lakini pia nimesema kwa habari ya wewe kuwa na ndugu zako na wazazi wako. Upendo wa kifamilia unaitwa storge. Storge. S T O R G E. Storge ni upendo wa kifamilia. Ni upendo tu upo tu. Ni rahisi sana kumcheka kichaa barabarani, uongo kweli? Lakini nakwambia akiwa ndugu yako achekeshe. Kichaa akiwa ndugu yako achekeshe. Ni rahisi kumpiga mwizi na kumchoma akiwa ni wa ndugu yako, ni wa wengine. Akiwa mwanao hachomeki. Nakwambia. Kuna upendo tu upo. Hata kama ni msumbufu, kuna namna unapenda tu yani kwamba ni sawa ni msumbufu lakini anyway Mungu atamsaidia. Ila wa wengine wakome wajinga wale, piga ua. Wa wengine piga ua, ila kwako Mungu atamsaidia. Mungu atamsaidia. Mungu atamsaidia nakwambia. Lakini pia kuna upendo wa kirafiki wa karibu unaitwa philia. P H L I A, philia. Huu ni upendo wa kirafiki. Kuna watu wanapendana nyinyi ambao kiasi ambacho hatuwezi kuelezea. Yaani sio ndugu, yaani ni marafiki yani. Ibaki kidogo niseme kwa mfano, nikagundua sio mfano ndio ukweli. Yaani mimi na bishop. Yaani sio mfano ndio ukweli. Sawa sawa eh? Yatosha moja. Si kae. Iko moja tu. Si hapa tu. Hapo hapo tu. Sawa. Safi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba sahani zangu na hivi vitendea kazi vyangu. Aha. Kwa hiyo hayo ni makundi ya upendo. Lakini kuna upendo wa mwisho unaitwa eros ama romantic. Huu ni upendo wa kimahaba. Upendo wa kimahaba ambao ndio wapendwa huwa wakiongelea habari ya ndoa na mahusiano na wazaga huo. Asante sana. Asante sana. Je, mngependa kunywa chai? Yule ambaye angependa kunywa chai? Ni muhimu kuna vitendea kazi. Ukijai kikuma unakula. Unaona hii?
Kwa hiyo ni makundi mangapi nimesema hayo? Manne. Agape wa kimungu, storge wa kifamilia, filia wa kirafiki na eros. Na kuna wapendwa wengine hapo ukisema mahaba kama wanashtuka hivi, shindwa mtumishi, ni yako kimungu. Yako kimungu. Sasa sio mimi, yako. Yako. Sasa kama mtu atasema anao upendo halafu akaacha kumwangalia Mungu, huyo mtu hana upendo. Hana upendo, ana matamanio. Nataka nitoe mfano mmoja wa habari ya ibada kwenye mfano huu, na nipate watu ambao wako tayari, wana ndoa wawili, yani ndoa mbili, ambao wako tayari kufanya mfano huu na mimi, na wanajiamini kwamba hawajagombana wala hawana shida yoyote, yani wako sawa tu, yani wanapendana tu, yani hao wanandoa. Cheki ambapo hawaamki. Kumbe ndoa zina shida, nakataa. Haya, wanandoa. Unaongea sana, mimi siwezi kupandisha pale. Mage sijui atanifanya nini? Sikufanya kitu. Jamani, naomba wanandoa wawili, naomba ndoa mbili. Moja ya MTBC na kama kuna moja ndoa ya wageni ningefurahi. Wachungaji ambao sio hapa. Kama uko na mke wako njoo. Kama uko na mke wako na mnajiamini mko sawa kabisa. Wapigie makofi tafadhali hao wanaopendana. Haleluya. Kamwacha mume nyuma. Nitaelezea kwa nini. Kwa nini unaweza kumwacha mume nyuma? Wanaume wengi huwa hawa safi kabisa. Ha. Wamependeza hawajapendeza? Karibuni, karibuni. Pandeni hapa watumishi wa Bwana. Msivue viatu, pandeni tu. Ka upande huo. Simama tu kwa upande huo. Ndoa nyingine? Ndoa nyingine? Hivi nyewe sio wanandoa? Upande huu. Samahani mchungaji. Sawa. Kaa upande huu. Hawa wanandoa, mshike mwenzako unavyomshika, kiuno. Yani wewe nataka mkono huu, nataka mkono huu. Wewe mshike hivi. Na wewe hivyo hivyo. Hapa, naona hapa. Sawa, sawa. Sasa ambacho nataka nifanye na maagizo. Mnaona huu mkate? Sawa sawa, huu mkate. Na nyinyi mnaona huu mkate? Naomba muufungue kwa mkono huu na mkono huo. Na wewe kwa mkono huu na mkono huo. Sawa sawa? Kwa pamoja mshirikiane, mfungue huu mkate, muanze kupaka na panga sisi hapa. Sawa sawa? Angalia nani anayekuwa wa kwanza kumaliza kupaka kati ya ndoa hii na ndoa hii. Haya, twendeni. Nataka muangalie kwa makini sana ambacho nataka nikifundishe hapa. Msicheke, muangalie. Wale walio Oh. Mbona mna kelele jamani?
Wanapoendelea hapo, nataka nikuambie kitu kimoja ambacho Mungu aliweka kwenye bustani ya Eden kati ya Adam na Hawa, ambacho alikuwa anakihitaji kwao ni ibada. Na ibada hiyo ni ibada ya wao kwa pamoja kumwelekea Mungu. Wao kwa pamoja kumwelekea Mungu. Sawa sawa? Na mimi hapa nimependa, yani imetokea very technical. Yani hii ndio nilikuwa nataka sasa hii hapa. Sio kama nilikuwa nimewapanga, lakini imekaa vizuri. Imekaa vizuri. Ndoa yenu ina muda gani? Endeleeni, endeleeni.
Miaka 20.
Safi. Naona una msemaje mume wako leo?
Nampenda sana.
Tuendelee, tuendelee. Muda bado dakika 2. Ha. Bado dakika 2 nafunga zoezi. Nataka pia niulize, unapoangalia hapo unajifunza nini? Maana yake kwa ukafikiri naweka kama vile fun ama game. Safi sana. Naomba maiki moja niwaulize hawa jambo moja. Maiki moja. Wanadamu wanakuwa na mapungufu na hamna aliyekamilika, si ndio? Lakini nataka tu niulize sasa kwa hawa, haleluya. Basi natosha. Naomba asante sana kwa zoezi ambao mmelifanya, mmefanya vizuri. Hongereni sana. Safi sana. Naomba sasa uniambie, wewe ukae nyuma yake. Wewe ukae nyuma yake. Jamaa wapige makofi hawa. Haya. Kwenye ndoa, nyie mmemaliza? Mmeamua tu muishie hapo hapo. Haya, sawa. Nataka tu niseme swali moja niulize. Wewe tufunga macho. Wewe usisikie. Najua kwenye ndoa kuna masumbufu. Unaweza kuniambia mambo 10 mabaya kuhusu huyo mke wako? Sema tu, sema tu. Hawezi kuniambia. Hawezi kuniambia. Wewe mama, mpe mic. Hamia nyuma yake. Niambie tu. Ila yapo. Ila yapo. Haya, niambie mazuri yanayomuhusu. Yes. Mazuri yanayomuhusu. Kusikia watu.
Ananisaidia pakubwa sana. Ni mama mlezi wa watoto. Ananijali. Ananitengenezea chakula. Ni mambo mengi tu mazuri.
Okay. Jamani, wapigie makofi hawa. Siondoke kwanza. Nani amemkwamisha mwenzake hapa kwenye hili zoezi mpaka mmechelewa namna hii? Eti nani amemkwamisha mwenzake? Niambie. Uwe tu mkweli, eh? Wewe ndio umemkwamisha mwenzako? Kwa wakati wa kufungua. Wewe ndio umemkwamisha. Ni zoezi gumu sana hili. Wewe nani, wewe unafikiri ni wewe au ni yeye aliyemkwamisha mwenzake? Mazoea. Okay. Wapigie makofi tafadhali. Sasa ambacho nitaka ukione ni mambo matatu kwenye hili zoezi. Sawa sawa? Mungu alipotuletea ndoa kama taasisi, anatamani kwanza tuwe na akodi moja, tuwe na jambo moja. Haiwezi kuwa ndoa ikiwa kila mmoja ana ajenda zake. Ningewaambia hapa wapake wenyewe hapa stress ilikuwa ni faster. Sawa sawa? Sasa unajua nini?
Amesema yeye mwenyewe amemchelewesha. Ilikuwa lazima huyu avumilie haya mapungufu yake, lazima zoezi liendelee. Sawa sawa, eh? Lazima zoezi liendelee. Kwa sababu mwisho wa siku sio kwa habari ya nani ni imara. Kwa sababu ya sisi tumpelekee ibada aliyetupa. Yaani wafanya zoezi ambalo mimi nimewapa, ambaye nimesema kama Mungu kwamba tuendelee kupeleka hiyo ibada. Iwe ni ngumu, iwe sio iwe nyepesi, lazima iendelee kwenda. Na hawa naweza kusema miaka 20 yao imewapa uzoefu. Ikiwa ni ndoa ambayo watu hawaongei, kwanza hapo ngoja wanafokeana. Shika vizuri. Sogeza huko. Shika bwana. Inua. Shangaa mtu anasema, kuna mwingine nilikuwa nimempa zoezi kama hili hapa, akachukua mwenyewe mdomoni. Ili afungue yeye haraka. Haya basi, chukueni slice mbili mbili mkajipongeze. Asanteni sana. Na hakikisha mkono wako hauli wewe, anakula mwenzako. Yaani mkono wako unamlisha mwenzako mkiwa mmekaa. Nendeni. Wapigie makofi tafadhali. Sasa unapeleka wapi mikate yangu? Waangalie hawa. Ambacho kwenye bustani ya Eden Mungu alikifanya alipomuumba Adam na Hawa. Sawa sawa? Mungu alimuumba Adam na alimuumba Adam ampelekee ibada. Alipomuumba msaidizi ni bado aendelee kumsaidia huyu, lakini bado aendelee kumpelekea ibada. Yaani hana kilichobadilika hapo kwenye bustani. Maandiko yanasema tumeumbwa tumpelekee Mungu ibada. Naomba uangalie pamoja na mimi Zaburi ya 148. Zaburi ya 148 inazungumzia habari ya kila ambacho kipo kumpelekea Mungu ibada. Kila ambacho amekiumba kumpelekea Mungu ibada. Na hakuna kazi ambayo tunafanya ngumu zaidi kumpelekea Mungu ibada. Sawa sawa. Sasa ambacho kilitokea, adui alipoingia kwenye bustani, kwenye ile ndoa, aliiba ibada. Adui aliiba nini? Ibada. Huyu mwanamke ambaye alipaswa atii maagizo ya mume wake, saa hii ametii maagizo ya shetani. Kwa hiyo maana yake ibada hii imehamia kwenda kwa nani? Kwa shetani. Na ndiyo maana hata alipokuja Mungu bustanini, anapomwambia Adam vipi? Anamwambia huyu mwanamke uliyenipa, unaelewa? Yaani hii ngoma sio mimi, yani huyu. Na yeye anasema hapana, sio mimi, ni huyo nyoka. Ndio hapo ilipoanza dhambi ya masingiziano. Unaona ilipoanzia hapo? Kila mmoja anakataa jukumu, lakini Mungu alimuuliza nani? Alimuuliza Hawa, alimuuliza Adamu. Kwa nini? Yeye ndiyo kuwa ni kichwa cha kuleta ibada. Lakini asante Mungu. Kwa nini Mungu anaipenda ibada ya wanadamu? Sisi tuna excuse nyingi za kuipeleka ibada. Kule malaika wanamwabudu Bwana, wazee 24 wanamwabudu Bwana. Wewe mwenye mwili sio kazi rahisi. Yaani uwaze ya dunia na pia upeleke ibada. Sio kazi rahisi. Na ndio maana nasema watakatifu leo duniani 116 mstari wa 3 Zaburi. Watakatifu walioko duniani ndio walio bora na hao ndio niliopendezwa nao. Wakati hauna cha kufanya haihesabiki kama ni kitu cha maana sana, lakini kama una mambo mengi ya kufanya na ukayaacha mengine bado upelekee ibada, maana yake ni ibada ya thamani sana. Sawa sawa. Ndio maana watakatifu walio duniani anapendezwa nao. Na alijua shetani kwamba hawa wanandoa wakiwa wanafurahishana watakuwa na furaha kiasi ambacho ndani yao inatoka ibada ya maana. Sasa naeleweka nimesema hapa? Yaani wao wakiwa na furaha, Adamu akiwa na furaha na mke wake akisaidiwa, atayafanya ambayo ameambiwa ayafanye kwa furaha, kuipeleka ibada kwa Mungu. Sasa ndoa sio kwa habari ya wewe, ndoa ni kwa habari ya yeye. Na ndiyo maana aliyeona sio vema sio Adamu, ni Mungu aliyeona sio vema akae peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani I wish hii picha ikae ndani yako kwa nguvu ili uelewe ndoa sio habari ya watoto, sio mapenzi. Yaani ni kitu kikubwa sana zaidi ya hicho unachofikiria. Yaani ndoa ni kitu kikubwa sana. Ni picha ya wewe unamfurahisha Mungu.
Nitoe tu mfano hapa mmoja wa balozi wa Tanzania Marekani. Akiwa kule Marekani anaiwakilisha Tanzania kule Marekani, si ndio? Anafanya kazi za Tanzania akiwa wapi? Si sawa? Lakini je, balozi hawezi kwenda kuogelea? Nauliza, balozi akiwa Marekani hawezi kwenda kuogelea? Hawezi kwenda mo? Kwa hiyo akienda kuogelea ni Tanzania imeenda kuogelea? Akienda kuogelea ni Tanzania imeenda kuogelea? Ah, ni yeye. Okay. Nimeuliza kweli. Balozi akiwa Marekani akienda beach, ni Tanzania imeenda beach au ni yeye? Maana yake yeye ni balozi wa Tanzania Marekani, lakini akiwa huko anaweza kufanya mambo mengineyo anayoyafanya, ila asisahau kwamba yeye ni balozi wa Tanzania Marekani. Mungu anapomuumba mtu akamleta msaidizi, ni sawa. Huyo msaidizi akusaidie ujifurahishe katika haya maisha, lakini bado msisahau kwamba ibada imuelekee Mungu aliyetuumba. Kwa hiyo mahusiano ukiondoa ibada hamna. Na ndio maana tunafeli kwenye ndoa nyingi, kwa sababu tunaanza kuangalia kwanza kujifurahisha sisi. Sikia kesi nyingi za ndoa, hanipendi, hanijali. Wewe nani? Ni sawa ajenda yako, lakini wewe nani? Kwa nini tunapendana? Tunapendana tufurahishane ili tumpelekee Mungu ibada. Hiyo ndio ya muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huo mfano ambao nimesema hapa ni kama tu maisha yako na huyo mwenza wako ambaye utakuwa naye kwenye ndoa, kwamba mkono wako na mkono wake utasaidiana kufanya majukumu ambayo yanaleta heshima na utukufu kwa Mungu. Vinginevyo hapo hamna. Ndoa nyingi kuna mikono minne. Kuna wanaume na mwanamke wanaokaa pamoja wanasema ni wanandoa, ila wamekuwa registered. Ngoja niseme sifa za mume na sifa za mke kwa haraka haraka mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sifa tatu za mwanaume ambaye ni mume. Cha kwanza, mume ni cheo. Mume ni cheo. Mwanaume ndio huyo mtu ambaye anaweza kavaa cheo cha mume. Unazaliwa mvulana ama wa kiume, unasaidiwa kuwa mwanaume, na kwa hiari yako mwenyewe unaamua kuwa mume, sio lazima. Hakuna aliyemlazimisha mtu awe mume wa mtu hapa. Unaweza ukaamua tu kuacha ukamtumikia Bwana. Unazaliwa wa kike, unatengeneza kuwa mwanamke, kwa hiari yako mwenyewe unavaa cheo cha kuwa mke wa mtu. Kama hutaki unaacha vile vile, unakuwa sister. Sawa sawa eh? Na wala kwamba hiyo haikuzuii kuingia mbinguni. Kuna watu wameacha wokovu kwa sababu hawajaolewa. Hujaelewa. Yaani kwa Mungu hiyo sio ajenda. Yaani unamtishia Mungu. Mke wangu alipata changamoto ya kiafya, wengi nilishawasimulia hapa. Alipokuwa anaumwa, kwenye maombi yangu nikamwambia Mungu, naomba umponye mke wangu. Ukimchukua naacha huduma. Akaniuliza, vilikuja pamoja? Yaani hiyo huduma na mke vilikuja pamoja? Sema, kumbe havikuja pamoja. Nikagundua kumtishia Mungu sio vizuri. Kaambia Mungu nisamee tu, ni rafiki yangu, naomba tu umwache, nitaumia tu. Mungu akarehemu akamwacha. Ila usiwahi kumtishia Mungu. Kwa sababu sijapata mume na ibada naacha, na praise naacha. Acha, acha. Ungejua unachokiacha ndio msaada wenyewe. Yaani unaacha penye msaada unakimbia. Sifa ya kwanza ya mume, upendo. Sifa ya kwanza ya mume, upendo. Na nimesema upendo ni kutoa. Upendo ni kuongeza thamani. Kwa hiyo ukiitwa tu mume, lazima unayemwangalia kama mke uongeze thamani ya yeye. Ukiona mwanaume ama mume ana nuna nuna, ana zirazira, ana kasirika, anasema mimi hapa sipendwi, huyo anahitaji maombi. Anahitaji maombi. Kama sio pepo, anakaribia ku left group.
Hamna mume wa kunununa. Eti mume amekasirika, hujanitumia good night. Wewe good night wewe? Are you serious? Mume ananunaje sasa? Yaani kichwa kinanuna. Huu utakuja huu mwili. Sifa ya pili ya mume, sifa ya pili ya mume ni uaminifu. Uaminifu. Na uaminifu ni kwamba unachokisema unamaanisha. Na anayebeba sifa ya kwanza ya wanaume ni Mungu mwenyewe. Hebu imagine kama Mungu alikuwa anaumba afu anasema nimekosea. Leo iwe jua, nimekosea. Nimeacha. Basi iwe mbalamwezi. Hapana. Hivi ingekuwaje hii dunia? Kwa mfano kama ingekuwa Mungu anafanya namna hiyo. Ingekuwaje? Yaani Mungu anaumba na acha, anaumba na acha, ingekuwaje? Uaminifu ni sifa ya mume yoyote yule ambaye yuko tayari kuwa mwanaume, sasa kuwa mume. Sifa ya tatu ya mume ni uwezo. Na huu ni uwezo wa kiuchumi na uwezo wa kihisia. Mume lazima awe na uwezo wa kukidhi mahitaji ya mke wake ya kihisia na ya kiuchumi. Lakini pia awe na uwezo wa kutatua changamoto za kihisia na za kiuchumi. Niwaambie wachungaji, akija mtu anasema anataka kuoa, usimkubalie tu kwanza, umuulize anakaa wapi, anafanya kazi gani, atalisha huyo mwanamke nini. Kama akikwambia atafanya bwana, mwambie aoe malaika. Sawa sawa. Malaika awali. Sawa sawa. Yaani acha mambo sema namwamini Bwana. Muamini ndio, lakini kuwe na mfumo unaoeleweka, mfumo wa kusema maisha yako. Usianze kutafuta prayer point sehemu za maarifa. Narudia, maombi sio mbadala wa maarifa. Pa maarifa, maarifa, pa maombi, maombi. Huna uwezo, subiri kwanza. Na wako wengine wako hapa miaka 25 unakaa kwa baba yako na mama yako. Una matatizo sana wewe. Toka kajitegemee. Alafu nyie mmekaa mnawaacha wani siwafukuze? Unakaa na mtoto wa miaka 30 anakaa nyumbani, anakula, anakunywa, lakini mwanangu mpendwa. Mpendwa gani huo? Mungu mwenyewe mwanaye mpendwa alimtoa. Mwanaye mpendwa alimtoa afe kwa ajili yetu. Na wewe mtoe. Akajitegemea huko kwa ajili ya mke wake. Na ulimwengu umepeleka taarifa nyingi sana hapo, kwa sababu tunafikiri kwamba huo upendo ni wa kwetu. Kwa sababu Mungu ni pendo, mwanaume mwenye Mungu automatic ana sifa ya upendo kwa sababu ana Mungu ndani yake. Yule ambaye ana hofu ya Mungu automatic anao uaminifu kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Na aliye na Mungu ndani yake anao uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Sifa za mke. Sifa ya kwanza ya mke kumilikika. Mke lazima akubali kuwa miliki ya mtu. Kama hauko tayari kuwa mali ya mwingine, hauko tayari kuwa mke. Kwenye Kiswahili nasemaga bwana wangu. Yaani nasema hivyo. Huyu ni bwana wangu. Kwenye Kiingereza bwana ni Lord. Lord maana yake my owner. Sema sweetheart, my lord, yani mmiliki wangu. Na ndio maana zamani ilikuwa ukiolewa ukiondoka kwenu urudi tena. Ni saa hizi watu wana ujinga huo. Naenda kwetu. Kwenu wapi? Kwenu wapi? Kwenda kwenu wapi? Yaani kidogo unamtishia mume wako. Na kuacha. We. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Unamilikiwa. Yaani mwenye mali unaikimbia hazina. Sasa kumilikika ni sifa ambayo pia inamtaka mwanaume ambaye anao upendo.
Yaani mwenye upendo tu ndio anaweza kumiliki. Sawa sawa. Zinaendana, usikosee. Ukawa unaweza kumiliki afu na mwanaume nyang'au, utapata shida. Nimesema upendo ni kutoa. Na upendo huo unaanzia juu kuja chini. Sisi hatumpendi Mungu kwa nadharia, ila tunamtii Mungu, ila yeye anatupenda sisi. Mfalme anawapenda watu wake, watu wake wanamtii mfalme. Mume anampenda mke, mke upendo wake anauleta kwa lugha ya utii. Kwa hiyo anamtii mume wake sababu ndiyo bwana wake. Kwa hiyo sifa ya mke ni nini? Kumilikika. Oh, haki sawa. Oh. Yaani hata Mungu mwenyewe hakuziumba hizo. Halafu bahati mbaya sana unakodai haki sawa sio waliozichukua haki hizo. Sifa ya pili ya mwanamke, ya mke. Sifa ya mke ni kutawalika. Kiswahili sio kizuri sana, lakini ni kukaa chini ya mamlaka. Kumilikika ni kuwa mali ya, kutawalika ni kuongozwa na. So mke lazima awe tayari kutawalika, lakini hawezi kutawalika na mume ambaye sio mwaminifu. Inaenda mbili mbili. Uaminifu ndio unaweza kuongoza. Kama mume ni muongo hawezi kukutawala kwa sababu tayari amepata sifa ya kuweza kuwa mtawala. Kwa hiyo unatawalika na mume mwaminifu. Na sifa ya tatu ya mke ni udhaifu. Udhaifu ni nini? Ni kwamba uko tayari kuziacha nguvu zako mikononi mwake akusaidie zifanye. Haimaanishi kwamba wewe ni mdhaifu. Ila ni kuwa dhaifu ni sifa unayotaka wewe kwa kushuka. Kwa kawaida niwaambie tu ukweli, na wanaume wasingependa kusikia hapa. Kwa maana ya uimara, wanawake ni imara kuliko wanaume. Imara sana. Aliumba mwanaume akamuumba msaidizi. Hamna msaidizi dhaifu. Alafu mwanaume aliumbwa kwa mavumbi, alafu mwanamke mfupa. Kipi kigumu? Nimesema tu. Hiyo nimesema tu. Hiyo nimesema tu. Mfupa na mavumbi, ipi kigumu? Na ukiona mwanaume anampiga mke wake, sifa, yani siri ndogo sana. Mwanaume aliyekosa akili ndo anayempiga mke wake, kwa sababu mwanamke anahitaji majibu, na akiyakosa majibu anatumia dhoruba, kelele, ongea, toa maelezo, toa maelezo, maelezo. Kwa hiyo mwanaume kama hataki kujibu maswali hayo anaishia kupiga. Na ukiona unampiga mwanamke afu arudishii, wewe ndio dhaifu. Yaani ni imara kiasi hata kupiga hawezi, yani maana atakumaliza. Soma historia kwenye maandiko uone majitu yale majitu yaliangushwa na nani? Mnamuona Samsoni wanamfungia ndani, lakini anaamka na geti analipeleka mlimani. Wamekuja wengi, anaua. Lakini aliyemuondoa sasa baby yaani kamtu tu, yani ndio kamuondoa kwenye mstari. Kanaitwa Delila. Wanasema kazi za wanawake ni za wanawake tu. Uimara wa mwanamke sio misuli. Uimara wake sauti, rangi, umbo na mikogo. Hiyo tu ndio silaha ya kuua. Maandiko yanasema tuishi na wanawake kwa nini? Kwa akili.
Sasa unapozungumzia habari ya udhaifu, unapozungumzia mwanamke awe dhaifu, ni mbaya sana kwamba mwanamke anajua kila kitu kuliko mume wake. Yaani kuna mwanamke mpaka anatengeneza friji. Yaani gari na pancha, mwanamke ameinama chini. Balbu imeungua, huyu hapa. Pasi imeungua, amefungua. Hai! Yaani mpaka mume akija anashangaa, sasa mimi nifanye nini sasa? Yaani nafasi yangu kuwa mume iko wapi hapa? Ukiwa imara unamnyima nafasi mume wako kuonyesha wanaume wake. Kwa sababu kila akigeuka hapa umefanya. Nawaambia, yani kuna kazi ngumu. Wewe unaweza kutafuta milioni 2 wiki 2. Yeye milioni 5, simu tatu tu. Vikoba, vikundi, hela hii hapa. Una haha. Sasa mke mzuri sio yule ambaye anataka kumoutshine mume wake. Ni yule ambaye ana uwezo, anausubmit uwezo wake kwa mume wake. Kwamba asubiri mume aseme can you help, alafu asaidie. Hata mume anajisikia nina mke. Ni kweli ana hela lakini zimepita kwenye submission ya nani? Ndio maana ya kuwa dhaifu. Haimaanishi uwe legelege uwe zube. Hapana. Lakini uweke uwezo wako chini ya miliki, chini ya utawala. Na hiyo ndiyo maana ya kumilikika, kutawalika na kuwa dhaifu. Na hiyo ndiyo mke. Na yote imeanzia wapi? Msingi ni ule ule kwenye maandiko. Ibada. Mke bwana wake ama Kristo wake ni mume. Huwezi kuwa wewe bora kuliko Kristo wako. Okay. Hapo naeleweka sio? Order. So, some sasa maandiko sasa. Some maandiko sasa. Maana nimewaongelesha. Fadhali. Marko sura ya 10 mstari wa 4 mpaka wa 9. Inasema hivi: wakasema Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii. Lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Tangu wapi? Mwanzo. Nazungumza hapa picha nani? Ya Adam na Hawa. Tangu mwanzo. Picha ya Mungu ni kwamba hii ndoa iwe kanisa la kwanza la kumpelekea yeye ibada. Kuna wimbo naimbaga hivi, siku zote kanisa huanzia nyumbani, siku zote kanisa huanzia nyumbani, baba awe mchungaji, mama askofu, baba awe askofu, mama awe mchungaji, watoto wawe wainjilisti, watoto wawe wainjilisti. Naona ibada inaanzia huku. Ukija hapa ni show. Ibada ile ndogo inaanzia wapi? Nyumbani. Sasa nimesoma hii hapa. Hawa watu kwa wanamzonga Yesu, anamwambia habari ya kuachana, kuachana, kuachana. Lakini anamwambia hii habari ya kuachana sio sasa hivi. Imeletwa na Musa kwamba mnaweza mkaachana kwa sababu ya ugumu tu wa mioyo. Lakini tangu mwanzo Mungu alikusudia iwe intact. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo tunayo kwenye kanisa sasa. Tumekuwa tunasisitiza watu kutafuta watu kwa maana ya matakwa yao wenyewe. Na ndiyo maana kila mmoja anapambana kupata mume na mke kwa sifa anazoziona yeye zinafaa. Na sio sifa za kimungu, ila ni sifa zake mwenyewe za kujifurahisha yeye. Nikija kuongea na wachungaji na baadaye kuongea na memba, tutaongea kwenye kina kwenye eneo hilo. Kwa sababu sasa hivi kuna mambo siwezi kuongea kwa wote hapa. Sawa sawa? Naogopa, naogopa, naogopa. Naogopa sana. Ila Ambacho nataka ukiangalia Luka sura ya 19 mstari wa 9 mpaka wa 10. Luka sura ya 19 mstari wa 9 mpaka wa 10, ninaunganisha na ule kwenye Mwanzo. Baada ya shetani kuiba ibada, ibada ilikuwa imeondoka kwenye bustani. Na baadaye ukiangalia kwenye hii sura unaona ambacho maandiko anasema. Anasema hivi, Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Napenda mstari wa 10. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea, sio yule aliyepotea, kile kilichopotea. Kitu ambacho pia Yesu alirudisha ni ibada, sio aliyepotea, kilichopotea. Kwenye Kiingereza inasema which was lost, sio who, which, kile kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So kwa namna ambayo nataka tuelewe sasa kwa kuhitimisha kwenye haya mambo mawili ni kwamba unapoizungumzia ibada, unapozungumzia ndoa, unazungumzia section ndogo ya kimadhabahu ya kanisa ambayo iko mahali padogo, ambayo hiyo inaunda kanisa zima. Na adui anajua kwamba akivuruga hii ndogo hii, huku hatuwezi kuelewana. Tutaongea nini hapa kwenye huduma kama ndoa inasumbua? Tutaongea nini? Yaani kila watu wakija hapa ndani, maombi yao, mtazamo wao ni habari ya hii kitu gani? Na kwa bahati mbaya sana ambacho kimeathiri jamii zetu ni vile sisi ambao tumeoa na kuolewa tunavyowaambia wengine, hata watumishi. Unamwambia kijana, vumilia. Ndoa ni kuvumiliana. Ndoa ni nini? Nani amewahi kuambiwa hivyo? Ndoa ni kuvumiliana. Nani amewahi kuambiwa hivyo? Umewahi kuambiwa hivyo? Unafikiri unavumilia kitu kizuri ama kitu kibaya? Anasema vumilia hii pilau, vumilia. Unakula kuku, unaambia vumilia hiyo kuku. Nauliza, unavumilia kula pizza, unavumilia au unafurahia? Hiyo picha ambayo tuliambiwa na watu, hiyo ndio picha mbaya, kwamba ndoa ni kama jambo moja hivi la kutisha. Kwa hiyo kila mmoja anaingia kwa kujiandaa kulivaa lindoa. Acha lije, acha lije. Hey, nimefunga 40, acha lije lindoa hilo. We, sio ugomvi. Na bahati mbaya pia na watumishi wengine wanafundisha uzoefu wao badala ya kanuni. Mimi kabla sijapata mama yenu nilifunga 40. Ukitaka upate mke wa maana, funga mwanangu, funga. Acha uongo bwana, acha uongo. Acha uongo. Acha uongo. Tunafungaje bwana? Sasa ukifunga utaonaje? Eh? Unaonaje ukifunga? Hiyo picha ambayo tunayo ndio mbaya. Na kwa jamii tumeambiwa hivyo. Wangapi wanaambia wewe ndoa ndio ziko hivyo? Sikiliza. Picha ambayo unayo ndio inaamua unakoenda. Mahusiano yako na hatima yako. Unaiangalia ndoa kama nini? Kama jehanamu ama kama paradiso. Itakuwa kama uonavyo. Pokea. Unaona shida? Pokea. Na wengine wanakuambia, umeona wazazi wako? Wazazi wangu sio ndoa yangu. Ni wao. Kama kuna kanuni wenyewe hawajui, wamekoma. Yaani kama wao waligombana, sio mimi. Ukimuuliza mtu aliyesoma HGL uzuri wa PCM atakwambia ni ngumu. Sababu sio yake. Mwisho nitoe mfano huu, nitakuwa namalizia, ambao kimsingi ambacho nataka nisisitize kwenye huo mfano ni kwamba kile ambacho kiko ndani yako ndicho ambacho unakitoa. Ambacho kiko ndani yako ndicho ambacho unakitoa. Kuna wimbo mmoja hivi, out of my bellies shall flow the rivers, rivers of living water. Here, here. Unafahamu wimbo huo? Out of my bellies shall flow the rivers, rivers of living water. Here, here, oh. Kile ambacho kimejaa ndani yako kinatoa chemichemi.
Chemichemi ya maji yanayoleta uzima kwenye huu ulimwengu, kwenye hiyo ndoa. Kwa hivyo uponyaji wa mahusiano ama wa ndoa yako hautoki nje yako, unaanzia ndani yako. Kama ndoa yako inazama, hiyo sumu iko ndani yako. Kama ndoa inastawi, hiyo ustawisho uko ndani yako. Ndio maana nasema hivi, ukianzia mahali pa msingi, pa ibada, hapo inaenda namna hiyo. Sisi tunajitahidi kwa kutumia physical. Unakaa unaangalia kanisani hapa, nataka nioe, askofu, nataka nioe. Unataka kuoa? Umetongoza hapa, umetongoza pale, umetongoza pale, umeacha, umetongoza pale, umeacha. Huwezi kuoa kwa namna hiyo. Hata wewe unakujua kama wewe ni mnyang'au. Na wewe kijana unataka kuoa, unamfuata binti kweli kabisa, lakini vaa yako, unavaa suruali nyekundu, shati jeupe, tai ya blue, koti la kaki. Hata kama umemsikia Mungu. Kwa hiyo binti ndo aolewe na mti wa Christmas kweli? Kweli? Hata kama kwa ni wewe. Jiweke kwa namna ambayo ina support basi kwamba uko tayari kuwa. Yaani muonekano wako wenyewe hausupporti. Kuna binti moja akisalimiwa hapa za saizi. Hey, shindwa shetani. Sasa kama wote washindwe, utaolewa na nani sasa? Na nani? Shetani au? Ongea na watu, mwambie jirani yako ongea na watu. Ongea na watu. Nina uhakika nimesahau story yenu, lakini kila mtu aliyempata mwenza wake story hazifanani. Wako waliona na msibani, wako kabisa yani. Mmekaa unalia, hey! Mtu akaona mtu anavyolia sema ya ile kile kilio. Hey. Yaani unatazama mtu akilia sema yani linakuja lile andiko wa mama waombolezao. Yaani anaangalia sura ya msiba. Lakini mwingine kwenye daladala, mwingine kwenye sherehe, mwingine akiwa amenuna. Sasa kila mmoja na mahali pake. Sikiliza, kama utaufungua ufahamu wako na uruhusu Roho wa Bwana akusaidie kwenye huu mchakato, utaweza. Achana na mambo ya duniani kutetea maarifa huku ndani, namna ya kwenda kwenye njia hii. Sisi hatuenendi kama dunia, ila dunia inapaswa kutufuata sisi tunavyokwenda. Usisahau mambo haya kwamba ili useme ndoa, unatakiwa uiseme ibada kwanza. Lengo lako ni nini hasa? Napopata mwenza ili iwe nini? Napata mwenza kwa sababu Mungu ameweka vitu ndani yangu, na hivyo vitu lazima vitoke. Nipate msaidizi ambaye hata kuhamisha vilivyo ndani yangu kumwelekea huyo Mungu aliyeniita, na hiyo ndio inakuwa ndoa. Sio nipate mwenye wowowo. Nitakusaidia nini wowowo wewe wowowo? Nitakusaidia kitu gani? Nitakusaidia nini? Unaangalia sifa za nje. Mimi ningependa mweupe. Ndio, anaweza kuwa ni mweupe nje lakini ndani mweusi. We, hai. Unaangalia weupe. Mimi napenda ambaye amenenepa, akikonda. Akikonda. Tunakuwa tunaangalia vitu vya nje, bali kuangalia vitu vya msingi. Ndoa ni kama mfano wa Kristo na kanisa. Mwanaume unataka kuoa, tafuta usome sifa za Kristo. Uko tayari kujitoa wewe kiasi ambacho uko tayari kufa? Yesu alijitoa mpaka akafa kwa ajili ya kanisa lake. Wewe uko tayari? Au ndio wanaume wale wale anataka mke mwenye kazi, mwenye hela ili akabebebwe. Mseleleko. Ole wako, nasema ole wako wewe ambaye uko hapa kazi yako ni kudanganya mabinti. Ole wako, ole wako, ole wako. Na wako ambao wamekuja hapa kwa kazi hiyo hiyo, yumkini kapata, hupati kwa ajenda hizo, hupati. Mwangalie macho yako, hupati. Hupati hapa. Hupati. Na niwaambie nyinyi ambao mnaangalia watu ambao mko kwenye mahusiano, hii ndio saa ya kuangalia saa hizi. Anavyoamka, anavyofanya kazi. Hapo unamwona mara nyingi Jumapili huwezi kumuelewa sana, anaigiza. Jumatatu kimwona, Jumanne, Jumatano unajua ili zembe, ili vivu. Ili vivu, ili siwezi kukaa nalo hili. Bwana Yesu asifiwe. Ilitokea vita kati ya Korea ndani ya nchi yao. Wakagombana sana. Na namna ya kusuluhisha wakaweka mpaka katikati yao, wakagawa Korea Kusini na Kaskazini. Siku moja upande mmoja ukachukua matakataka, ukaenda ukayamwaga upande wa pili wa nchi hiyo nyingine. Walipoamka asubuhi upande mwingine wakasema, wametukosea sana, haiwezekani, wametukosea sana. Wakaenda kumwambia kiongozi wao, na sisi pia tuwalipishe, asubuhi tukachukua matakataka mengi zaidi tuwawekee.
Akamwambia kiongozi wao, hapana, hamtapeleka matakataka. Chukua mavazi, biskuti, chakula, mkapange upande wa pili. Wakaenda wakapanga, alafu wakaandika ujumbe pale, kila mtu anatoa ambacho anacho. Walipoamka asubuhi kaangalia, hey. Kwa hiyo you give what you have. Na hivyo ndivyo ilivyo. Ninyi ambao kwenye ndoa na ambao mtaingia, sikiliza. Usiingie ama usifikirie hata siku moja kwamba ukiingia kwenye ndoa utaipata furaha. Ni hivi, furaha haiko kwa mwenzako, furaha iko ndani yako. Furaha iko ndani yako. Kwenye ndoa zinachagizana hizo furaha. Hii yawe inampa mwenzake, lakini mimi sipewi furaha na yeye, ila yeye anaifanya yangu itoke. Sababu chemichemi ziko ndani yangu. Mume anapenda sio kwa sababu anaheshimiwa, anapenda kwa sababu ndani yake anao upendo. Mke anatii sio kwa sababu anapendwa, kwa sababu ndani yake anao utii. Ukisema sasa simuheshimu kwa sababu mume wangu hanipendi, no, no, no. Sio sababu hiyo, ni kwa sababu ndani yako unatoa ambacho unacho. Unatoa ambacho unacho, hakijakuja leo. Kama una kiburi ndani yako ndio unachokitoa. Ndio maana nasisitiza sana habari ya ibada. Kama nimetoka toka nimeanza kusisitiza hapa, sio kama nakosea ama naona kama napoteza muda, nasisitiza kwamba ambacho Mungu anakitaka kwanza kwenye ndoa ni ibada kwanza. Yaani lengo kubwa ni kwamba kile ambacho Mungu umeweka ndani yangu hicho kitimie. Haya mengine haya hapa ni kama balozi kwenda beach, balozi kwenda kutembea, lakini bado ana ajenda za ufalme. Mungu anajua kwamba nahitaji nimwabudu, lakini nikiwa na mawazo na mwili hautaki, kuna saa nahitaji masaji, masaji ya mwili huu ambao huu kitakachotekenywa, ndani yangu roho inaamka, nampa Mungu ibada Baba, lakini mwili kwanza huu ulitekenywa na huyu ambaye amesaidia, ibada iendelee kwenda. Hiyo ndo la msingi. Wewe ambaye umekata tamaa sana saizi ni kwa sababu ulikuwa na ajenda ambazo sio zenyewe na umesumbua sana. Kila saa unaambia namuomba Mungu, namuomba Mungu, lakini kimsingi hujai kuwa tayari kumsikia Mungu akisema. Wako wengi ambao wamechelewa kuoa au kuolewa na wengine kwenye ndoa wanasumbuka, lakini hawajawahi kumsikia Mungu akiongea kwa habari ya hiyo ndoa. Kwa nini? Wanataka yao na wanapeka na maandiko. Umesema Baba, leta hoja, niseme ninachokitaka, lakini umewahi kumsikia Mungu anasemaje yeye kwenye hilo eneo? Unaweza kuwa ukajipeleka peleka kwa matakwa ya mwilini ukafika kwa rohoni, kumbe haiwezi kuwa. Nataka nitoe tu mfano wa hapa baba na mama hapa. Unafikiri kama angeoa mke aeleweki, hii tungekuwepo sisi hapa? Na mko wengine hapa ambao mnamheshimu baba, mheshimu mama. Shame on you. Hamjui kama huyu ndio anafanya huyu baba aendelee kwenda. Mkitaka aharibu maandiko hapa, huyu amvuruge, utaona. Aanze kuongea hapa. Haleluya. Bwana asifiwe. Nataka niseme katika kitabu cha Eliza, sorry. Tavurugwa. Tavurugwa. Lakini hapa akiwa amekaa sawa sawa nafasi yake ya kuomba, ya kumfariji, ya kumtia moyo, kazi inaenda. Sasa wewe unataka upate mwenza ambaye ni mweupe, mwenza ambaye ana umbo. Hilo umbo na mwendo vitakusaidia ni kwenye huduma na kumtumikia Mungu wewe. Maandiko yanasema mke mwema, mke mwema, sio mke mrembo, mwema. Mwema ni moyo. Mwema ni moyo. Mwema, nani awezaye kumuona? Mwema. Wewe sumbuka tu kumlazimisha Mungu. Baba, nakushukuru kwa sababu nimemuona Teddy. Baba, nakushukuru sababu nampenda sana huyu binti. Alafu namshawishi Mungu. Anakutumikia Mungu, anakupenda. Hivi anayepaswa amueleze mwenzake ni nani? Ni Mungu akueleze wewe au wewe ndio mueleze Mungu kuhusu huyo Teddy? Nani amwambie mwenzake kuhusu huyo mtu wake? Unamtia moyo kabisa. Yaani baba, huyu binti anakupenda, anafunga na kuomba. Acha ujinga wewe, muulize yeye. Mimi hapa binafsi, hii shule nafundisha leo hapa ni kwa maumivu nimejifunza. Nilifunga tatu kavu kupata mwenza. Na niliambia Mungu, nikifunga Nikimuona mtu anayesaidia sana kazi atakuwa ndio huyo huyo. Nikafunga tatu kavu. Akaja. Alipokuja huyo mtu alinitaabisha. Yaani miezi 6 nilinyooka. Kila siku, oh, nimepoteza hela kazini nampa. Oh, kabla karudi niazime hiki nafanya. Oh, ai. Miezi 6 kabla sijafika ile tarehe ya kuoa, aliniambia nataka hela, nimwazime hela kama milioni 3 hivi. Nikasema sina. Akasema I'm complicated. Akasema is over. Na mimi sikuamini, nikasema haiwezi kuwa over kirahisi namna hiyo. Ilikuwa ni mwezi wa 4 hivi. Wa 5 ilikuwa ni birthday yake. Nimeingia ofisini nasema leo nimeandaa keki nimpelekee kazini kwake. Nafungua Facebook ofisini. Naona picha. Thank you my prince for birthday surprise. Naangalia mbona sio mimi hapa naangalia. Akaza mbona sio mimi? Nikagundua hapa sio mimi niliyefanya kazi. Nilitoka posta natembea kwa mguu mpaka Magomeni, nimefahamu Dar es Salaam. Sijui nilifikaje, lakini nilikuwa natembea tu, naenda tu. Tembea tu. Na Mungu aliniepusha na ajali za magari zote. Nilikuwa napita lami yani, natembea tu yani. Na hata unajua ukiwa umeachwa hujui unaimba nini yani. Unaimba tu tembea. Nikafika sehemu moja kwenye kanisa moja kwa na huduma, nikaingia hapo. Kuna na mtumishi mmoja. Nimefika tu akaniambia, bwana mtumishi umefika. Kuna huyu ndugu hapa ana changamoto ya ndoa, naomba umuombee. Hata hajaniuliza. Hajaniuliza. Kwa nikaanza kumuombea huyu mtu, niliombea kwa uchungu. Walijua nguvu za Mungu zimeshuka na mimi pia nalia kuachwa. Baba saidia hii ndoa. Baba saidia hii ndoa. Nikaiombea hii ndoa. Hii. Baada ya hapo nikapona. Nikarudi kwenye maombi ya Mungu. Saa hizi siombi tena kwa habari ya mke, nimechoka. Akaniambia Mungu jambo moja. Wewe ndani yako priority yako ilikuwa ni mke, sio mimi. Umefunga tatu kavu kwa ajili ya kupata mke. Umewahi kufunga tatu kavu kunishukuru? Umewahi tatu kavu kwa ajili ya injili? Tatu kavu kwa ajili ya mtu mwingine? Ndio hapo nikajifunza kwa habari ya kufunga. Watu wengi hufunga wakiwa na mahitaji, lakini saa nyingine ufunge kumsikia Mungu, ufunge kumsifu Mungu, ufunge kukaa kimya mbele za Mungu, ufunge na yeye aongee basi. Sio kila saa unaongea peke yako. Funga yeye aongee. Kama unaweza kufunga tatu kavu kwa mahitaji, pia unaweza kufunga tatu kavu kwa kushukuru. Baada ya hapo nikamwambia Mungu, nafunga tatu kavu saa zingine. Hizi za pili siombi lolote. Kwa hiyo nikaenda tatu kavu. Zile tatu kavu nimwambia tu Mungu, mimi nimekuja mbele zako sina ajenda. Kama una jambo utaniambia, niko hapa. Tatu kavu. Baada ya hizo tatu kavu ndo nikampata huyu mrembo. Tatu kavu zile. Nikampata huyu mrembo. Na yeye yuko wapi? Ha. Njoo mke wangu, njoo mke wangu. Huyu ndiye. Huyu sio yule ambaye niling'ang'ana. Alikuwepo mmoja ambaye kila birthday nilipeleka keki na zawadi, niliachwa. Alikuwepo ambaye nilitoa michango kwenye ofisi yake, niliachwa. Nimewahi kuachwa mimi kwenye eneo ambalo wewe huwezi kuachwa. Nilienda mahali kwenye hoteli, nikamnunulia chakula, binti akaagiza, alafu nikamwambia, alafu akaniambia mimi siko interested, wewe ni kakaangu tu, my brother in Christ. Chakula kile sikuweza kula. Kama siku hapo nimeachwa, nilikaa namna hii, ndio siku ya kwanza machozi yananitoka sababu ya kuachwa. Lakini nilijifunza kwamba mara zote nilikuwa nafanya, nilikuwa napambana na kujipa raha mimi. Natafuta mtu kwa ajili ya mimi, sio kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Natafuta mtu kwa ajili ya furaha yangu mimi. Na ndio maana ukipata mtu anakuambia washikaji, nimepata bonge la peace, hiyo ni kwa ajili ya wewe. Aliongea si Dr. Chacha au ni Wambua. If something is for yourself, haiwezi kusurvive. Ila kama ni kwa ajili ya Mungu, atakuwa katikati hapo. Yaani yako ni yako, utagharamia mwenyewe. Ya Mungu ni Mungu. Kaa kimya dakika moja nikumbuke nilivyoumizwa.
Amen. Bwana awabariki, tuendelea kesho katika jina la Yesu Kristo. Asante.